Hello, hello. Karibuni mabibi na mabwana katika kipindi chetu kingine cha 10. Kipindi hichi bwana ni kipindi kizuri sana na kinaongelea mambo mazuri sana. Kipindi cha leo ninaenda kuwafundisha kuhusu muda na nimekigawa katika sehemu mbili. Nitakufundisha namna ya kutamka muda kwa masaa 24. Sorry, na nitakufundisha namna ya kutamka muda kwa masaa 12. Nitakufundisha kutamka muda kwa masaa 24 na nitakufundisha kutamka muda kwa masaa 12. Kabla ya kwenda katika kufundishana muda, tuangalie vitu vya muhimu vya kuviangalia unapotamka muda. Tuanze na masaa 12. Masaa 12 kwa jina lingine inaitwa classical time or classic time. Or we call it in another word is to say classical reading or classic reading. Kwa hiyo unasoma kiloko katika nchi husika, kwa sababu nchi zingine zinatofautiana masaa. Kama nikikutajia hapa masaa ya hapa nyumbani, basi hapa ni masaa ya, nitakutajia masaa ya local time. Kwa mfano, sasa siku hizi mambo yamechanganyika. Mtu mwingine anakutamkia tu muda anaotaka, anakutamkia 24 hours katika masaa 10 hapa yuko katika local time. Na wengine anatamka masaa 12 lakini katika style ya masaa 24. Ni tofauti hizi style mbili ukitamka masaa. Tuangalie kwanza maneno muhimu ambayo yanatumika katika saa. Kuna seconds, kuna milliseconds ambayo watu wachache sana wanaijua. Milliseconds ni ile ambayo inafanya trrr, kama kwenye stopwatch kale kanakozunguka haraka kwenda katika sekunde kile kanaitwa milliseconds. We have seconds itself, tuna sekunde yenyewe, alafu tuna minutes, hiyo ni dakika. Tuna quarter au quarter, hiyo ni robo, na tuna a half, hiyo ni nusu. Tuna quarter to, kuna quarter past na robo, kuna quarter to kasoro robo, alafu tunayo a half ni nusu, alafu tuna o'clock kamili. Tuna milliseconds, sekunde za chini zaidi zile. I find it difficult to explain about it. Kwa hiyo ni zile za chini zaidi. Kuna seconds ambayo ni sekunde, kuna minutes, kuna hizo ni dakika, kuna quarter, quarter ipo quarter past and quarter to. Hata hizo minutes kuna minutes past and minutes to. And then we have a half, nusu, o'clock kamili. Na masaa 12 ana staili zake za kusoma. Time zinakuwa switching, namba zinakuwa switching, namba zinabadilishana. Kwa mfano nikisema 12, kuna 12 mbili, kuna 12 AM and 12 PM. Nitakwambia huko mbele AM na PM ni kitu gani. Alafu tunayo baada ya 12 tuna 1. Sasa 12 PM na AM ni nini? 12 AM ni saa 6 ya usiku. 12 PM ni saa 6 ya mchana. Tuna 1 AM and 1 PM. 1 AM saa 7 usiku na 1 PM saa 7 ya mchana. 2 PM saa 7, I mean saa 8 ya usiku, 2 AM saa 8 ya mchana. 3 PM saa 9 za usiku, 3 AM saa 9 za, I mean, I'm sorry, 3 AM ni saa 9 za usiku and 3 AM ni saa 9 za jioni. I'm repeating that, kind of lost. 3 PM ni saa 9 za usiku and I mean saa 9 za alfajiri, hiyo PM, and I mean 3 AM ni saa 9 alfajiri and 3 PM saa 9 ya jioni. I'm going 4 AM ni saa 10 ya alfajiri and 4 PM saa 10 ya jioni. 5 AM saa 11 alfajiri and 5 PM saa 11 ya jioni. Tunakwenda 6 AM saa 12 asubuhi, 6 PM saa 12 jioni. Kuna 7 AM ni saa 1 asubuhi na kuna 7 PM saa 1 usiku. 8 PM saa 1, saa 2 asubuhi, 8, I mean 8 AM saa 2 asubuhi na 8 PM saa 2 ya usiku. Kuna 9 AM saa 9 ya I mean saa 3 ya asubuhi na kuna 9 PM saa 3 ya usiku. Tuna 10 AM saa 4 asubuhi, tuna 10 PM saa 4 usiku, 11 AM saa 5 ya asubuhi, 11 PM saa 5 ya usiku. Kuna 12 AM kama nilivyosema mwanzo ni saa 6 ya usiku na 12 PM saa 6, I mean 12 AM ni saa 6 usiku, 12 PM ni saa 6 ya usiku. Kwa hiyo hizi namba zina switch. Ukisema AM manake umeanza kuongea nusu ya kwanza ya siku, kuanzia saa 6 kamili ya usiku mpaka saa 5 dakika 59 za asubuhi. Na ukisema PM unaanza mchana, nusu ya pili ya siku. Unaanza saa 6 kamili ya dakika saa 6 kamili ya 12 PM unaenda mpaka saa 5 dakika 59 usiku. Kwa hiyo usichanganye mambo. Kumbuka kabisa 12 AM, I mean 12 AM ni saa 6 ya usiku na AM inaenda mpaka 11:59 mpaka saa 5 dakika 59 ya asubuhi. Ikifika 12 ya mchana ni PM mpaka saa 5 na dakika 59 ya usiku. Nusu ya kwanza ya siku ndio inaitwa AM na nusu ya pili ya siku inaitwa PM. Kuna past meridian na after meridian. Okay, tuendelee. Na unapotamka saa hizi za masaa 12, haya masaa unayatamka kwa kuanza dakika kwenda saa. Sasa kuanzia dakika 1 mpaka dakika 30, kile utakachokitamka utaweka past. Kwa hiyo utatamka dakika kwanza kwenda kwenye saa na past yako unaiweka pale. Kwa mfano, tuchukulie saa 6 kamili ya mchana itakuwa 12 o'clock PM. Saa 6 na dakika 5 nitasema 5 past 12. Sio lazima ile minutes uitamke. Ni 5 past 12. Usitamke kwa masaa 24. Kuna mtu anakuambia 12:05. Hiyo format ni ya masaa 24. Kwenye masaa 12 unaanza dakika kwenda saa. Kwa ni 5 past 12. Utaenda the 10 past 12. Haya, huko dakika kubadiliki. Dakika kuanzia 1 mpaka 59 hazibadiliki. Hakuna sui ya usiku ile zinabaki kama zilivyo. Dakika 10 kutoka saa 6 utasema 10 past 12. Na robo utasema 15, utasema quarter past 12. Na dakika 20 utasema 20 past 12. Tunaongelea saa 6 ya mchana hiyo. Na dakika 25 utasema 25 past 12. Unatamka kama ilivyo. Na nusu utasema a half past 12. Na nusu utasema a half past 12. Nadhani tumeelewana hapo. Ukivuka nusu kwenda mbele, ukipita dakika 30 kwenda mbele, unatamka dakika zilizobaki kwenda saa inayofuata. Hapo tuelewane. Ikishafika kwa mfano a half past 12 ni saa 6 na nusu. Sasa ukienda labda 35 au 39, unatamka dakika zilizobakia kwenda saa inayofuata. Ile saa uliokuwa nayo pale uitamki kabisa. Kwa mfano, twende 32. Hapa kuna 12, hapa pana 32. Hapa tutasema 32 past 12. No, tutasema 28 to 1. Sasa ikitoka 12 PM, ikitoka saa 6 mchana inaenda saa 7. Sasa hii ipo saa 6 dakika 38 na 32. Nitakachotamka dakika zilizobaki hizi 28 kwenda saa 7. Kwa hiyo nitasema 28 to 1. Maana zimebaki dakika 29, I mean 28 kuja saa 7. Tuchukulie 35, ipo hapo dakika 12 alafu tata 35. Utosema 35 past 12. Hapana, utasema 25 to 1. Kwa hiyo unasema saa 7 kasoro dakika 25. Nadhani tunaelewana. Unaenda tena, tuchukulie 40 zimefika dakika. Usemi 40, utasema 20 to 1. Lakini hapo kwenye saa yako itajiandika 12 nukta nukta 40. Utatamka hivi kabisa ambavyo unaviona hapa. Utasema 20 to 1. Zimebaki dakika 20 kwenda saa 7. Dakika 45 utasema quarter to 1. Saa 7 kasoro robo.
Saa saba kasoro robo, quarter to 1. Mia dakika 50 utasema 10 to 1. 55 utasema 5 to 1. 58 utasema 2 to 1. 59 utasema 1 to 1. Maana saa saba kasoro dakika moja. Na saa 7 kamili utasema 1 o'clock pia. Hiyo ndivyo inavyosomwa saa ya masaa 12. Nimechukua tu mfano wa saa 6 kamili ya mchana. Unasoma dakika, unaenda saa. Ukifika nusu past inakufa, inaenda kati. Kitu kinaitwa 2. 2 ni nini? Kasoro robo. Sorry. Ni kasoro robo. Kwa hiyo unachokitamka pale ni zile dakika zilizobaki kwenda kwenye saa husika. Useme labda 40 past 12, hamna kitu kama hicho. Utasema tu 20 to 1, saa saba kasoro dakika 20. Samahani kidogo na mafua. Okay, hiyo ndivyo ambavyo ilikuwa unahitaji muda. Kwa hiyo kama unataka zaidi kufahamu masuala ya muda unaweza ukanitafuta, labda hii lecture hujaelewa vizuri, nitafute, nitakufundisha. Twende katika maswali. Maswali gani unayotumia unapomuuliza mtu muda? Maswali yapo mengi, lakini ambayo ni maarufu ni yafuatayo. Kwa mfano, what time is it? What time is it? Nifuate. What time is it? Saa ngapi? Swali lingine unaweza kuuliza what's the time? Nifuate. What's the time? Manake ni saa ngapi hapo? Swali lingine, have you got the right time? Nifuate. Have you got the right time? Ni saa ngapi hapo? Swali lingine nifuate. What time do you make it? Nifuate. What time do you make it? Ni saa ngapi hapo? Kwa hayo ni maswali maarufu yanayouliza muda, na ukiulizwa basi unaenda kumjibu moja kwa moja. Usianze my time is what what what. No, don't do that. What time is it? Mwambie 12 o'clock. Kama ni PM atajua, unamwambia PM, kama ni AM unamwambia AM. Na wakati mwingine sio lazima usiseme, mtu anaona ni saa 12. Mwambie tu 6 o'clock. Sio lazima mwambie 6 o'clock PM, anaona jioni imefika. Au unaona 12 alfajiri ya asubuhi, huwezi kumwambia 6 o'clock AM, sio muhimu. Kwa hiyo cha muhimu ni kujua kwamba namba zinabadilishana. 8 ni 2, 2 ni 8, 9 ni 3, 3 ni 9, 10 ni 4, 4 ni 10, 11 ni 5, 5 ni 11, 12 ni 6, 6 ni 12, 1 ni 7, 7 ni 1, 2 ni 8 na 8 ni 2. Kwa hiyo zinabadilishana namba, usichanganye mambo. Hivyo ndivyo ambavyo masaa 12 yanafanyika. Asanteni kwa kunisikiliza, karibuni sana. Msiache kunifollow katika Instagram yangu na mimi YouTube channel yangu Official Teacher. Ni follow, share, wapelekee watu mbalimbali link wasome, like video zangu, binya alama ya kengele ili nikituma somo lolote upate taarifa. Instagram nipo kama teacher_Allen. Saizi nipo TikTok Teacher Allen, nipo Twitter Teacher Allen, nipo Facebook Teacher Allen. Karibuni sana na Mungu awabariki sana. Namba yangu ya simu ni 0712 42 15 83. Nawapenda na I can't wait to give you another lesson. Nashindwa kusubiri kukuletea somo lingine, maana masomo yanaanza saizi kwenda mbele, masomo yote ni ya muhimu ambayo yatakusaidia katika kuongea Kiingereza. Asanteni sana na Mungu awabariki.